Haya, fungua nami kitabu cha Isaya 1 mstari wake wa 19 na 20. Ningependa tupate lugha ya Kimombo na pia lugha ya Kiswahili. 1 mstari wake wa 19 na 20.
Kama mkikubali,
Yes, rudie tena.
kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Aha.
Bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa lugha ya Kimombo, nani yule? If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. But if you refuse and rebel, you shall be devoured by the sword, for the mouth of the Lord has spoken. Kuna maneno ambayo ni ya msingi pale na ningependa tuyaangazie. Kwa lugha ya Kimombo anaanza na kusema if you are willing. Kiswahili amesema kama, si ndio? Kwa ile English kidogo najua ni kwamba if ni condition, si compulsory. Naweza kuambia do this and this, nimekwambia, nimekuamrisha amri, lakini naposema if you wish you may do this and that. Haya, tukumbuke pia ile kitabu cha John 14:15 inasema kwamba mkinipenda ama kama mkinipenda, italingana na version. Kizungu anaiweka if you love me you will obey my commandments. Yaani anaweka tofauti sana ya haya mambo mawili. Yaani anakupea alternative, anakupea option. Mara mingi ndani ya maisha tunapata sana, si kwa urahisi kupata option. Mzungumzaji jana kuna jambo lituchokoza kwalo, akasema kuna ambao we survive, eh? We survive. So yani we don't have alternatives. So we live by just hakuna njia nyingine. So hakuna alternative, lakini kuna wakati tunapata nafasi za kipekee ambazo we have alternatives. We may choose from this. Maybe nimepewa mambo mawili matatu manne. Choose one of those. Ndiposa Yesu anasema katika Isaiah 1:19 and 20, if you are willing. So iwapo mtapenda, mtataka, sijui Kiswahili sometimes inakuwa shallow kidogo. Iwapo mtapenda na muweze kutii. Haya, anasema hivi. So iwapo mtatii, anasema kwamba mtakula mazuri ya nchi ama mema ya nchi. Destination moja imemalizika. Destination ya pili, the same verse, yani nini book. Anarudi anasema but if you refuse and rebel, unapokataa na au kukinzana na mambo hayo, anasema kwamba tutaweza kuangamizwa kwa upanga, si ndio? Na anamalizia na kusema, nani amesema? Bwana, mdomo wa Bwana yeye mwenyewe umesema. It is our choice. Ameweka clearly. Napenda jinsi Biblia inazungumzia mambo mengi. Kuna jambo ambalo unaweza letewa ikuchanganye, unashangaa nifanye aje na nikifanya hivi itakuwaje? Yani you don't have any clue of the results of things. But the Bible kwa pakubwa ni very clear. Inatupa destinies zote. Inatupea the entire plan kwa mapema udecide. So, yani Mungu amefanya kazi yote kikamilifu, akakuwekea tu wewe, hauhitaji, by the way, hauhitaji kufanya maamuzi, yani a lot of calculations ama nini. It is just to decide which is the way to go. So ninapo Malizia katika kuangazia mada kuu ya makambi ya 2026, ningependa pia tuangazie theme song ambayo ilikuwa katika Nyimbo za Kristo ni 128. Tufungue nyimbo zetu 128, na kwa ambao wanatumia hymnal ni 590. Trust and Obey, Trust and Obey. Kwa Nyimbo za Kristo ilikuwa 128. Taamini nitii pia, taamini nitii pia. Tuangazie hili, mbona mnenaji ama mwimbaji akapea wimbo ule wake mada hiyo, taamini nitii pia, na mbona ina suit mada yetu katika makambi ya mwaka huu. Kuamini au kutrust, tumesema kwamba Mungu wetu ametuwekea plan, the entire plan very clear kwetu sisi sote. Iwapo umepatiwa, ni kazi yako kuiangalia, uisome, ukubaliane na hiyo mambo, na iwapo utaitrust, now you obey it. No any other thing you are required to do. Haya, iwapo utaiangazia ukose kuitrust, automatically hauwezi fuata ambacho hautrust. You follow the other thing. And at the end of the day tunapata tuko na matokeo ya mambo hayo mawili. Ningependa kwa kifupi 128 Nyimbo za Kristo yasema hivi: namwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu huniangazia, na nikimridhisha atanidumisha. Taamini nitii pia. Kuamini njia pweke ni hii ya furaha kwa Yesu. Amini ukatii. Stanza 2 yasema hivi: giza sina kwangu wala hata wingu, yeye mara huviondoa oga, wasiwasi, sononeko, basi huamini nitii pia. Stanza 3 yasema, masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi hunilipia, baa, thara, dhiki, vivyo hubariki, vivyo hubariki, taamini nitii pia. Unapoangazia stanza ya 4 yasema, mimi sitajua raha sawasawa, ila yote Yesu kumtoa, napata fadhili na radhi kamili, taamini nitii pia. Stanza 5 anamalizia kwa kusema hivi: nitamfurahia na kumtumaini majumbani na njia, agizo natenda, nikitumwa huenda, kuamini nitii pia. Haya maneno ingawaje yamepangwa katika wimbo, ameselect maneno kulingana na mitazamo yote ya maisha. Tunasema in all dimension or all perspectives of life. Lakini anamalizia na kusema kwamba kuamini, ama anamalizia kwa kusema sana, amini ukatii, amini ukatii. Mungu amezungumzia mafungu mengi sana ndani ya Biblia ambayo amekuwa akisema, yani anatoa directions kwa kifupi, alafu anatupea destinations, anarudi anatoa an open choice. If you obey, follow. If you don't, it's okay. At the end of the day, we have our destinies. Nilipenda kuangazia kwa ajili siku ya jana hatukupata nafasi ya kuangazia hiyo, na mwandishi wa wimbo huo alikuwa anaitwa JH Samis. JH Samis Ni mwandishi ambaye alikuwa ni mhubiri, na katika mahubiri yake katika kambi moja pakawa na kijana mmoja ambaye katika testimonies zake alisema maneno haya: "I am going to trust and I am going to obey." Ni baada ya mafunzo ya Biblia katika kambi hili ambalo J.H. Samis alikuwa anahudhuria, ambapo kijana mmoja alitoa maneno yale. Kutoka katika maneno haya ndiposa huyu Samis akaweza kuandika wimbo huu, na wimbo huo ulitolewa kutoka kwa maandishi kufanywa wimbo, kupangwa ile hali ya kupanga na kadhalika, na mtu ambaye anaitwa D.B. Towner ambaye alikuwa mwalimu wa uimbaji. Hiyo ni miaka mingi ambayo imepita, ambayo from 1846 to 1919 ni miaka mingi, lakini wimbo huu unazidi kuwa maarufu ulimwenguni mzima kwa ajili ya maneno haya ya kidhahabu, niseme, kwa ajili yanabeba uzito mkubwa iwapo tutaangazia kwa mapana. Mimi nilipokuwa nikiangazia wimbo huo na maneno yale, nilipata willingness ama ile kupenda. Willingness ni muhimu sana. Ndio maana Mungu anasema if you are willing, if. Kwa hivyo anahimiza kuwa na upendo wa kufuata. Jambo la pili ni obedience. Obedience ndio tunaita kutii, ambayo ni ya muhimu sana. Na if you are willing but you don't obey, at the end of the day hautapata matunda ambayo tumeitiwa. Jambo la tatu katika hiyo nikapata dedication au ile hali ya kujitoa. Ni lazima mimi mwenyewe nijitoe katika kazi hiyo, katika jukumu ambalo nimepewa, katika safari ambayo nimeitiwa, ni lazima mimi mwenyewe nijitoe. Na zaidi ya yote kufanya maamuzi kikamilifu kulingana na wito ambao tumeitwa. Wito wetu unasema nini? A, B, C, D. Ni lazima nifanye maamuzi ambayo yanaandamana na hiyo kikamilifu, ili ahadi ambayo tumeahidiwa tuipate kwa ukamilifu. Happy Sabbath. Happy day. Sijui kama kuna mtu yeyote ambaye ana swali lolote yani kutokana na uchambuzi huo wa jalada, theme yetu, na pia fungu kuu ambalo lilikuwa Isaiah 1:19 and 20 in connection with ile theme ambayo ni ya grounded in the Bible, focused on the mission. Sijui kama kuna mtu yeyote ana swali ili tuweze kuingia. Ilikuwa wakati wa Bible study, lakini kwa ajili hatukuwa tumefanya uchambuzi huo, ulikuwa muhimu, ni part ya Bible study. Yeyote yule ama ambaye ana cha kuongeza? Haya, kwa hivyo tukiita tu mtu yeyote pale atufanyie summary ya hizo vitu, si tuko salama sote? Yes? Happy Sabbath. Tukiita yeyote atufanyie summary yako sawa? Ukiona hakuna maswali kumaanisha imeeleweka. Ningependa tuingie katika